Atakuangamiza. Leo hii anakuchekesha, leo hii anataka uishi maisha mazuri. Ukitaka nyumba ya ghorofa, shetani anakupa. Ukitaka kuishi kwa mansion yako, shetani anakupa. Ukitaka mavazi mazuri, leo anakupa. Ukitaka kuendesha ma V8 na magari kubwa kubwa, shetani anakupa. Lakini ndugu yangu, dada yangu, kesho ikifika, hapo ndio unasikia mazishi imeanza. Unasikia mamako ameaga, unasikia mtoto wako ameenda, bibi yako amechukuliwa, nani ameenda, mazishi kila saa kila saa. Hatimaye wewe ndio mwenyewe sasa unaangamizwa. Whatever you need, Satan will give you except peace and eternal life, eternal joy. Hiyo shetani hatakupa, hiyo shetani hatakupa. Shetani hawezi kukupa amani. Mwenye na ambaye anabeba amani ni Roho Mtakatifu. Holy Spirit gives peace. Lakini shetani hapeanangi amani popote. Shetani hakupeangi amani. Hata wale wanaenda kwa Illuminati, wale wanaenda kuabudu pale kwa Freemason, hawakuangi na amani, hawakuangi na amani kamwe, hawakuangi. Unaweza patana na mtu anaabudu kwa Freemason, kazi yake ni kucheka na kufurahia, lakini moyoni mwake hananga amani. Sababu gani? Kuna muda na anakuanga amepewa, anakaanga akijua ni kwa muda mchache tu, ni kwa muda mfupi. So wale na ambao wanaabudu shetani wanacheka, hata majini inacheka sana. Nilikuwa Mombasa wakati mwingine, kitu saa 12 asubuhi, ndio hiyo mimi nimeamka, nimeenda kutafuta mahali kwa kujisaidia. Mimi nimepatana na msichana, msichana mwenye mavazi meusi, buibui tena. Msichana kamuita paka, paka tena ni mweusi, pale Mwembe Tayari pale. Msichana akaita paka, paka akaja. Saa 11 asubuhi nako peke yake na paka hapo. Nikamsema ole wangu, leo nimepatana nao, nimeishi kuambiwa. Msichana akaketi chini hapo, akaanza kuzungumza na paka, sio kuambiwa, mimi mwenyewe kujionea na macho yangu. Akaanza kuongea na yule paka, baadaye akamsukuma yule paka akaenda. Msichana hakuwa ameniona, akatembea hivi akarudi. Akitembea hivi mara ya pili, aliinua ile buibui yake akainua juu kabisa hivi, kuitoa chini akainua juu. Nikafunga macho yangu nikahepa. Demons are real. Mapepo yako, mashetani yako, it's only that haujaipatana nayo, haujaipatana na mmoja. Lakini hata kama haujapatana na mmoja, dhambi na ambayo unafanya ndani yako, jua kuna pepo na iko ndani. Do not give Satan any chance in your life. He will kill you. Not only spiritually, but even physically. Hata kuua kiroho tu.
Atakuangamiza, atakuua kabisa. Shetani atakuua kabisa. Mpoteleeni shetani na matendo yake yote, naye atawapotelea, atakaa kando na nyinyi. Neno la Mungu inasema utakapoombewa na pepo iondoke, itaenda ikae mahali, itakuwa tu kwa anga. Ephesians chapter 2 verses 2, chapter 1 verses 2. Ephesians
Iko sawa sasa.
Ephesians chapter 2 verses 2 inasema, tuanzie verses 1. Inasema hivi, and you have been quickened, you have been quickened who were dead in trespasses and sins, wherein in the time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Sikia. So there is the prince of the air. Kunao maroho na ambayo iko na mamlaka na ambayo iko katika anga. Na neno la Mungu inasema ya kwamba watu na ambao wametembea katika hali ya kufungwa ni mapepo, neno la Mungu linasema ya kwamba hao watu ni kukufa wamekufa. Hao watu ni kukufa wamekufa. So ndugu yangu, dada yangu, kama uko katika hali ya dhambi, kama uko katika hali ya uovu, wewe umekufa. Soma neno. Who are dead in trespasses and sin, umekufa katika dhambi. Sikia kuhusiana na maroho. Wherein the time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now works. So kunayo nguvu na maroho, the spirit that now works in the sons of disobedient, the sons of the lawless ones, the disobedient people, the disobedient generation. Ni maroho chafu na ambayo imewafunga. Neno la Mungu imesema the spirit work, yaani maroho chafu ndio na ambayo inafanya kazi ndani ya huyo mtu. So ukiona mtu anatukanana, maroho chafu iko ndani yake. Ukiona mama mzee, dada kijana anadanganyana, jua kuna maroho chafu iko ndani yake. Wanabiashara naongea na nyinyi. Ukienda mahali usikie mtu anakuambia katika biashara yake, unamwambia niuzie hii, anakuambia ninauza 50. Wewe unamwambia niuzie 30, anakuambia siwezi kukuuzia 30 maana ninakula 5 bob peke yake. Mimi naulizanga hii swali, nani na ambaye katika biashara anasema ukweli, anasema ukweli kabisa, aseme ya kwamba mimi ninakula 5 bob na ikuwe hivyo, aseme mimi ninakula 10 bob shillings only na ikuwe ni ukweli. Kiatu unanunua, kiatu inauzwa 1500, kiatu 1500, unasema niko na 1000, huyo mtu anakwambia ninakula 50 peke yake. Maheni, maheni mahana maheni fio. Mwezi mzima haujauza kiatu, alafu kwa hiyo kiatu unauza ukula 50 peke yake. Uongo mtupu.
Haki ya nani hiyo? Ni uongo, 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 uongo kabisa. Wanabiashara pale Londiani pale kunauzwa viazi kwa barabara pale, unaenda kununua viazi, maana ukiwa pale kwa gari unaona viazi ni mzuri sana, iko kwa ndoo. Unaenda unasema, fanya hivi mama, usiniwekee iko kwa ndoo, niwekee yenye iko kwa gunia, uniwekee ndoo moja. Mama anakwambia hata hii nimeweka mzuri sana. Wewe unasema umeweka mzuri eh? Wacha basi nikague ndio uniwekee. Unaenda kuguza viazi ya kwanza, viazi ya pili, unasikia buruguruguru, unasikia ni kama earthquake. Viazi ilikuwa imetegwa kwa ndoo, inawekwa kamlima juu, wewe unaona ni kamlima, lakini ndani hakuna kitu. Unanunua viazi unawekewa kwa gunia, ukifika kwa nyumba ukiangalia viazi hivi yake nani, hakuna kitu. Walking in truthness, watu kunena ukweli, maana udanganyifu umeingizwa kwa biashara, udanganyifu umeingizwa kila mahali. So mimi ninapoangalia huyo mtu ninaona sio wewe, ni yule roho ako ndani yako ndiye anafanya ufanye mambo hayo. Ule roho ako ndani yako ndiye na ambaye anakucontrol. Ule ako na Roho Mtakatifu ndani yake hawezi fanya uwizi, hawezi danganya, hawezi tapeli watu. Na ukiuliza mtu ameokoka, anasema yeye nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka 90%, 10 nimejiwekea security. Hiyo 10 umejiwekea security, dadangu, mamangu, hiyo ndio inakuelekeza jehanamu. Mtu hawezi nipiga kofi nimwangalie. Hey, hiyo kitambaa nitaiweka kando kwanza nidili na yeye. Hiyo 10 unajiwekea, hiyo 10% unajiwekea hiyo. Hiyo ndio itakufanya ukuwe na kosa mbele ya muumba wako. Hiyo 10% unajiwekea ya security hiyo, ya kufanya wizi, ya kufanya udanganyifu, hiyo ndio itafanya uelekee jehanamu. If you are to be saved, be saved 100%, not 90%. Tukijiwekea ulinzi, naye malaika ambaye anaitwa Mikaeli atakuwa anawekea nani ulinzi? Tukijipigania vita vyetu, Mungu atakuwa anapigania nani vita vyake? Wewe unajiwekea security, wewe ndio ulijigongagonga asubuhi ukaamuka. So there is nothing like security. There is nothing like security in salvation. Ati security ya kujiwekea, ati hii nikitukanwa naweza sema hata mimi sere, nikitukanana sere sina dhambi, nikiambia mtu acha ujinga sina dhambi, nimejiwekea 10% ya dhambi. God will understand. That is a saying of the devil. Sayings the proverbs of the devil. Ya kusemanga ati God will understand. Msichana unaanguka kwa usherati unasema God will understand my situation. Mama mzee anakufa anaaga, unabaki kuwa widow. Unaona ya kwamba nyumba haiwezi fungwa, wacha nikafanya ukahaba. God will understand. What is that? Msichana ati hawezi Ongojea ndoa, unataka usherati tu. God will understand your situation. Ati mzee, nyumba yako watoto hawezi lala njaa, gari ya watu ikilala barabara na side mirror, utazing'oa zote uende uuze. God will understand. What is that? Ni nini hiyo ya kusema Mungu atanini? Mungu ata understand. Hiyo ni nini? Tukitembea kwa ukweli na kwa mwangaza, tukitembea kwa ukweli na kwa mwangaza, hatutakuwa tukisema maneno kama hayo. Proverbs zingine nawaambia ni za shetani, za ibilisi, za kuishi hapa ulimwenguni. Dhambi, proverb kama hiyo, God will understand. Ingine nao wanawake wanasema my dress my choice. Proverbs from hell. Unatembea uchi ukiniambia my dress my choice. Chakula ya mtoto yote iko nje, matiti iko nje. My dress my choice. Hivi karibuni mtatembea na bikini Nairobi mkisema my dress my choice. Things from hell. Proverbs from hell. Hakuna kitu kama hiyo. Funika mwili wako, hiyo ndio ile ninajua mimi. The proverb of God is to say, cover your body. Cover your body, for your body is the temple. Cover your body. Funika mwili wako. Hiyo ndio ninajua. Hii ya my dress my choice, mimi hiyo sijui. Mungu alipotazama na kuona Adamu na Eva walipokuwa wametenda dhambi, Mungu akatazama na akaona wamechuna tumatawi, wamefunika mbele na nyuma. Mungu akakuja akauliza, kwa nini mumejifunika? Wakasema, oh, tumeona uchi wetu. Naye Mungu akashindwa, mumejuaje mumeona uchi wenu? Hapo ndipo Mungu akaweza kuchinja mnyama na kutoa ngozi, akawafunika mwili wao. Watu wa Githurai, kama Mungu anachinja mnyama na kutoa ngozi na kufunika mwanadamu, kwa nini wewe urudi katika matawi? Kwa nini turudi katika matawi? Matawi ni ya muda mchache, matawi inakauka, lakini ngozi inaishi, ngozi inadumu, tena ngozi inafunika kabisa. Fighting with your maker, fighting with God.
Aicha.
Tangu lini nyungu inauliza muumbaji, umeniunda aje?
Sijaijua. Sijaijua. Juu ya mitume. Eh?
Itakuwaje nyungu imuuliza muumbaji wake, umeniumba aje mimi?
Paulo anasema
Umeniumba nikiwa mkubwa aje?
we are given as a sign
Umeniumba nikiwa mdogo aje?
of death, kitu kama hiyo.
Ni kitabu ya Isaya inauliza hivyo.
We are kept as sijui the first class of death.
Sasa sisi tunapigana na Mungu, tunapigana na Mungu.
Wale watu ambao walikufa wakapewa
Mungu anasema funika, wewe unasema funua.
hii imewekwa pale mbele kama ishara ya vifo.
Funika uchi wako, wewe unasema funua uchi wangu.
Sasa hiyo injili mko nayo haipendeki.
Unaambiwa funika, unauliza Mungu, wataonaje? Watanipenda aje? Watanitamani aje?
Nikifunika mwili wangu nitaambiwa niko mrembo aje. Nikifunika mwili wangu nywele za kifua zitaonekana aje. We quarrel with our maker, fighting with him. Tunapigana naye kabisa,
Huyu jamaa ako hapa. Jamaa huyo jamaa anasikia injili, anafanya hivi.
tunapigana na yeye kabisa.
Nafunika.
Lakini ukiniuliza mimi, nitakuja nikuambia Roho wa Mungu anasema hivi, ule roho wako ndani yako ndiye mbaya.
Hii vizuri. Anavuta vuta nguo. Yaani anajishuku.
Dereva ni wawili, Roho wa Mungu ama roho wa shetani. The prince of darkness commanding evil spirit in your life to control you and to work in your life. And the word of the Lord says, nikimalizia, in the times of ignorance, God overlooked, and he is commanding now everybody, everywhere to repent.
Wengine nao wanajuaga ni wamevaa vibaya.
In the book of Acts 7:29-30,
Wanapigana na ngamia. Ona huyu mama huyu ako na shuka hapa. Huyu anabeba hiyo Unaona?
he is commanding. Hapo kale haukuwa unajua dhambi, hapo kale haukuwa unajua unafanya maovu, hapo kale haukuwa unajua hata Mungu.
Anajua ako na miniskirt. Huyo anafuta kwa sababu alafu yeye huyo alikuwa kaweka
Yaani wewe umeishi tu uishi.
wakati wa kusile.
Neno la Mungu inasema ya kwamba
Sasa wakati umeisha.
Mungu alitazama na akaona jinsi na ambavyo uliishi. Ulikuwa mwabudu sanamu, Mungu alikuwa anakutazama tu. Ulikuwa msherati, Mungu alikuwa anakutazama tu. Ulikuwa wa kuharibu boma za watu, Mungu alikuwa anakutazama. Ulikuwa yule mtu na ambaye nambari za wachawi zikiwekwa huku kwa posta, unaenda kuzichukua na kuzijaza kwa simu yako. Mungu alikuwa anakuangalia tu. Ulikuwa mtu na ambaye vita kwako haikosekanangi. Mungu alikuwa anakuona tu. Ukipigana na watu, Mungu anakuona. Ukijeruhi watu, Mungu anakuona. Watu kwa ploti hawezi ishi na amani, Mungu alikuwa anakuona tu. Wewe ni mtu wa kuzozana, a rebellious person. Mungu alikuwa anakuona. But now God is commanding you. God is commanding everybody, everywhere, the whole nation to repent. Kutubu. Kutubu dhambi zako. Kutubu maovu yako. Kutubu dhambi na makosa yako. Hiyo ndio Mungu anakuambia siku ya leo. Tubu, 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 tubu. Tubu. Tubu dhambi. God is not calling you for anything else. Hakuiti kitu ingine. Anakuambia tubu, tubu, tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako. In the times of ignorance, I oversaw it. Niliona haya yote. Mama, niliona haya yote, yote ulikuwa unatenda. Niliyaona. Lakini leo ninakuamuru tubu dhambi zako. Nirudie, mimi ndiye Mungu wako. Mimi ndiye muumba wako. Umeteseka, umepigwa, umejikatakata mwili, umejichorachora matatu, damu ikimwagikanga. Mungu anakuambia nilikuona, lakini anakuambia siku ya leo tubu, nirudie, nirudie, nirudie. Ulifanya wizi, uliua, ulidanganya. Mungu aliona yote, lakini siku ya leo anakuambia tubu, tubu, tubu dhambi zako.
Mama, ulifanya abortion ukadhania haujaonekana, matendo ya giza ukafanya kama umejificha. Mungu anasema nilikuona wewe, ulijiona peke yako, lakini mimi niliona. Siku ya leo nakuamuru, tubu dhambi zako, tubu, tubu dhambi zako. Mzee ulidanganya mama, umekuja biashara Nairobi, ukamwacha kule nyumbani, kumbe ulikuwa unakujia kahaba, ulikuwa umekuja kuangalia mpango wa kando. Mungu anasema ninaona hayo yote, ninaona hayo yote. Mama, uliacha mzee na watoto ukae pia Nairobi kuja kujificha huku. Mungu anasema anakuona, anaona hayo yote. Tubu, tubu, tubu dhambi zako, tubu, tubu dhambi zako, mrudie Bwana wako, enda ukaombe msamaha, akatae kukusamehe. Mzee, enda uombe msamaha kwa bibi yako, akatae kukusamehe. Tumekuwa watu wa kutosameheana, watu wa kutosameheana. Watu walifanyiwa maovu wakati wa vita ya 2007 2008, lakini mpaka saa hii watu wamehold grudges in their heart. Watu wameokoka, lakini wanasema ya kwamba hawajasameheana. Prisons in heart. Watu wamekuwa na prison kwa mioyo yao, hawasameheani kamwe. Mungu leo anakutazama na anakuambia sameheana, sameheana, maana utaenda jehanamu. Mtu akifa siku ya leo, kama umemfunga haujamsamehea, you will be accountable of that person. Sameheana, sameheana. Ndoa mliharibu, ndoa mliharibu na hamtaki kusameheana. Omba msamaha na wewe mwenyewe ujue kusameheana. Watoto wanateseka, watoto wanalia, watoto wanalia kila siku kwa street, watoto wako huko kwa street wanalia. Ukiuliza mtoto uko na wazazi, anasema ndio, niko na baba tena niko na mama, lakini walitengana. So watoto wanalia tu. Not every child in the street is an orphan. Watoto wanalia kwenye street, wazazi wao waliaga, wewe anko yake ukaenda ukachukua title deeds. Mtoto wa Mungu anaishi kulala kwa street, anaishi kulala roundabout pale, wanaishi kulala pale hivyo Dandora, wengine Roysambu, wanalala huko kwa mito Nairobi River. Watoto na ambao wako na makwao, lakini wewe ulichukua title deed yao na unakuja Nairobi na unaanza kuhubiria watu. Unakuja Nairobi na unaambia watu venye umeokoka. Mwingine aliacha amewekea bwanake mchele na kumwangamiza. Matendo tumetenda ya uovu, dhambi tumetenda dhambi machoni mwa Bwana. Oh, siku ya leo Mungu anasema tubuni. Mungu anasema tubuni dhambi zenyu, dhambi za siri, dhambi ambazo mnasema ni dhambi za siri. Hiyo mambo ulifanya katika siri italetwa kwa mwangaza. Iko siku italetwa kwa mwangaza. You do not need to hang yourself. Just Repent. Confess your sin and repent. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako. Mrudie Muumba wako. Go back to the ancient path. Rudi katika hiyo njia ya uhaki. Wasisikize venye watu wanasema. Wacha kusikiza manabii venye wanasema. Wacha kusikiza venye watu wanasema na maisha yako. Wewe ndio ulikuwa unajijua. Wachana na hizo vikundi chafu chafu. Hizo vikundi vilifanya ukaweza kupotoka njia. Wachana nayo, hakuna mahali na kupeleka. Wachana nayo, hakuna mahali na kupeleka ndugu yangu. Mtaishi nao, mnacheka, mnafurahia, mnarukaruka nao, jioni unaenda kwako, lakini mwisho wako itakuwa namna gani? Kaburini utaenda peke yako, kaburini hautaenda na mwenzako. Leo ndio mnaongea, leo ndio mnasengenyana mkiwa pamoja, leo ndio mnapanga maovu mkiwa pamoja, lakini ukienda kaburini, utaenda kaburini ukiwa peke yako, utaangamia ukiwa peke yako, moshari utakuwa peke yako. Gari jana ikapata accident pale Nanyuki, mtoto wa tajiri alikuwa pale ndani, wengine watoto wa maskini walikuwa hapa. Mtoto wa tajiri alikuja akachukuliwa ni ndege ya Amref akaletwa Karen. Maskini hawajulikani walipelekwa mahospitali gani, lakini walipokuwa kwa gari walikuwa pamoja, walikuwa wanafurahia wakiendesha gari wakiwa pamoja, they were there, walikuwa kitu kimoja. Lakini ajali ilipotokea, kila mtu akapelekwa njia zake. This is life. Hii ndio maisha tunaishi siku ya leo. Tunaishi tukiwa pamoja, lakini kesho yake hatujui tunaenda wapi. Gazeti inasema ya kwamba serikali imeanza kuandaa mashamba ya kuzika watu, mashamba za kuzika watu. Serikali ya Laikipia ikaweka gazeti, wanaandaa mashamba ya kuzika watu. National Gazette inasema wanaandaa mahali kwa kuzika watu, because soon and very soon watu wataanza kuanguka kwa barabara. Jamaa alianguka Buruburu kutoka kwa matatu jana, ameanguka kutoka kwa matatu kushuka, akaanguka hapo. Alimaliza masaa 24, hakuna askari alimchukua. Watu wa Buruburu ndio hawa wamestrike, wakachoma taa ya barabara. Mimi ninauliza, hii mashamba inatengenezwa, hii mashamba inaandaliwa, nani anazikwa pale ndugu yangu? Hii mashamba inaandaliwa, nani anazikwa mamangu? Hii mashamba inaandaliwa na serikali, nani anazikwa huko? Baada ya kifo ni hukumu. Kukufa ni korona, si kusema hautaenda jehanamu. Kukufa ni korona, si kusema utaona Mungu. Njia zako, matendo yako hapa ulimwenguni itathibitisha mahali na ambako utaenda. There is life after death. Kuna maisha mengine baada ya kifo. Kuna maisha yako baada ya kifo. Kifo sio mwisho. Kifo sio mwisho. There is eternal condemnation and there is eternal joy. Kutalingana wewe ndugu yangu, unachagua njia gani? Njia ni mbili na ambayo iko njia ni mbili peke yake, hakuna njia ya tatu.
There is no purgatory. There is no purgatory. Msidanganyike, ni manabii wa uongo. There is nothing like purgatory. There is only heaven and hell. It will determine where you will spend your eternity. Tabia zako ukiwa hapa duniani, njia zako hapa duniani itatambua mahali na ambako utaelekea. Kwanza tuvalie mask ama tuoshe mikono na sabuni. Tukikufa na korona, matendo yetu itatufuata nyuma. Tukiangamia na kansa, matendo yetu itatufuata nyuma. Ukilala kufa na heart attack, matendo yako yatakufuata nyuma. Kijana ajiunganishe na mambo ya Gaza, naye Hesi wa Dandora, ule anajiita Hesi wa Dandora, naye akuja mpiga risasi, unapatikana ni risasi ukiiba. Ndugu yangu, dada yangu, matendo yako yatakufuata nyuma. Matendo yako, matendo, matendo. Na ndiposa unasikia ya kwamba hata wokovu mtu anajulikana ni matendo. Matendo ndio inasema mtu kama ameokoka, si kwa mdomo tu, si kwa kukiri tu, bali matendo. Matendo ndio inasema kama umeokoka. Hawezi niambia umeokoka, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na kisha nakupata kwa vilabu huko ndio unaimbanga. Neno la Mungu linauliza hivi, itawezekanaje mwangaza na giza ziambatane? Itawezekaje nuru na giza zikuwa mahali pamoja? Giza inaingia sasa, nuru ni kuondoka, inaondoka. Hakuna wakati unasikia ati kuna giza na kuna nuru. Ni ngumu sana, haziwezi pelekana njia moja, na kama zitapelekana, hapo ndipo Mungu anasema uko na wokovu vuguvugu, uko na wokovu vuguvugu. Na ukisoma neno la Mungu anasema ya kwamba na kwa sababu ya wokovu wako vuguvugu nitakutema utoke kwenye kinywa changu. Huyo ni Mungu anasema, nitakutema uondoke, nitakutema uondoke. Akamtema shetani kutoka juu mbinguni, akamwelekeza kuzimu. So Mungu kukutema, atakutema kwa sababu ya wokovu vuguvugu, wokovu usio na maana yake, wokovu ulio na unafiki, wokovu na ambao hautambulikani, wokovu na ambao unatambulikana na kinywa tu, lakini matendo hakuna. Hakuna matendo kamwe, hakuna matendo. Hatuoni matunda ya wokovu ndani yako dada yangu, hatuoni matunda ya wokovu ndani yako, hatuoni matunda ya wokovu kwako mzee. Unaendaga kama umefungua shati, kifua yote inaonekana. Huo ni wokovu mgani? Unaenda umesagi trouser imefika huku chini, huo ni wokovu mgani? Hata wachungaji tutawatambua kwa matendo na matunda, tutawatambua. Utajitaja mtumishi wa Mungu na unaalika waimbaji na ambao ni wenye dhambi katika madhabahu wakuje kuimba huko. Matunda itasema, matunda itasema, na Mungu atahukumu kwa matunda. Ile na ambacho utakuwa umeonyeshana ukiwa hapo ulimwenguni, ndio na ambayo utahukumiwa nayo. Hiyo ndio na ambayo utakayohukumiwa nayo. Ikiwa Uliachilia shetani akapanda matunda maovu ndani yako, itakuwa ni balaa, itakuwa ni balaa. Kwa sababu gani? Wewe ndiye ambaye umempa shetani nafasi katika maisha yako, sio Mungu kamwe, sio Mungu kamwe. Mungu hasikubali shetani aingie ndani yako uende ukakunywe pombe. Rasha! Hata kama alimpa shetani ruhusa ya kumjaribu Ayubu, hakumpa mamlaka ya kuchukua maisha ya Ayubu aende akakunywe pombe. Hiyo inakuanga self decision. Wewe ndio unampa shetani nafasi ya kwenda kufanya ukahaba. Wewe ndio unampa shetani nafasi ya kufanya usherati. Wewe ndio unampa shetani nafasi ya kufanya masengenyo. Wewe ndio unampa shetani nafasi ya kuibia watu. Wewe ndio unampa shetani nafasi, kwa sababu kama hautampa nafasi hawezi ingia kamwe, hawezi fanya maovu. Neno la Mungu linasema ya kwamba hata baada ya Ayubu kujaribiwa, he did not charge God with the wrongdoings. Hakufanya maovu ati aweze kumkufuru Mungu. Rasha! Bali alisimama na akasema ya kwamba nilitoka tumbo ya mamangu bure na nitatoka ulimwengu bure. Ndugu yangu, dada yangu, unasimamishwa kazi, unaanza kuona Mungu ni mbaya. Ndio hiyo wewe unaanza kukunywa pombe, unaanza kumlaani Mungu, unaanza kumfanyia Mungu maovu, unaharibu mwili wako, unakubalisha depression ingie katika maisha yako, unakubalisha stress ingie katika maisha yako, na hapo ndipo sasa unaweza kufungua milango hata ya wizi. Unakubalisha roho chafu inaingia ndani yako mpaka unafika kwa kiwango ya kutaka sasa kujiangamiza. Ndio maana unaona mama anachukua watoto anaenda anajifunga na wao, anajirusha kwa mto. Mzee anakaa anaona, nimefutwa kazi, sina maisha, anachukua kamba anajinyonga. Destroying the temple of the Holy Spirit. Kumpa shetani nafasi katika maisha yako, kumpa shetani nafasi. You should not tolerate evil in any way, in any circumstances. You should not tolerate evil. Sio kwa nyumba yako, sio kwa biashara, mahali popote ulipo, haukubalishwi kutolerate evil hata kidogo. You have the authority over the remote. Hiyo remote ya TV. Ukiwa kama mzazi uko na authority ya hiyo remote. Lakini sasa ndugu zetu, remote ndio imekuwa ikituongoza. Remote ndio imekuwa ikitutawala. Mzee umekaliwa ni remote. Mama amekaliwa ni remote. Hata nyumba watu wengine wanapigana ni remote. Tunatawaliwa. Hakuna masaa na Mungu kamwe. Hakuna masaa ya Mungu. Ukitoka kwa biashara yako ni wewe unakimbia kufungulia Citizen, unataka kuona Maria. Wewe unatoka biashara yako ni wewe mbio mbio unataka kuona TV, sio juu nione nani. Unatoka kwa biashara yako mbio mbio, kuna sopa hutaki kupite. Ni lini utapata masaa na Mungu? Ni lini utapata masaa na Mungu? Saa ile inafika uko kwa TV.
Chakula uliweka kwa sahani hadi inapoa. Saa 5 uko kwa TV, mkono iko WhatsApp, mama ako WhatsApp, mzee ako Facebook, mtoto ako YouTube. Saa 6 inafika, mzee anasema acheni tuombe tukalale. Anasema Our Father who is art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Anasema amen. Wanalala. Asubuhi kitu ya kwanza kuamka, remote. Wacha nisikize magazeti, wacha nione venye nchi inaendelea. Ni lini tutamtafuta Mungu? Wapendwa, ni lini tutamtafuta Mungu? Kumpa shetani chance in our life, kumpa shetani chance katika maisha yetu. Hatuwezi mpata Mungu kama kazi yetu ni TV na simu na internet na kompyuta sijui na nini. Hatuwezi mpata Mungu kamwe. Rasha, rasha, tutampata. Tutaishi kuomba, tunauliza kwa nini? Kwani Mungu hatusikii? Tutaishi kuomba, tunauliza Mungu kwa nini? Kwa nini tunakuomba hautusikii? Lakini Mungu atakosa kutusikia sababu hatumtafuti. Hatumtafuti. Ule muda mwingi tuko nao ni ya mapendekezo ya mioyo yetu, mapendekezo ya mioyo yetu, kujishughulisha na shughuli za ulimwengu huu, kujishughulisha the cares of life. Hiyo ndio imefunga watu. Watu wanakosa kumtafuta Mungu. The cares of life, shughuli za kila siku. Ukitoka hapa niko hapa, nikitoka hapa naenda hapa, nikitoka hapa niko hapa. Uko na programu yako yote, lakini mama mzee, jiulize kwa hiyo programu yako yote tangu na ambapo Januari ilianza mpaka saa hii, programu yako na Mungu iko namna gani? Iko namna gani? Waza, tangu kanisa zifungwe, programu yako na Mungu imekuwa namna gani? Na hata sasa venye kanisa zimefunguliwa, programu yako na Mungu iko namna gani? Wengi kanisa zilifungwa na hao wakafunga ile programu walikuwa nayo na Mungu, wengi walifunga. Mungu akaambia mfalme na ambaye alikuwa anaitwa Asa, na akamwambia hivi, ukinitafuta nitapatikana, but if you forbid me, I will also forbid you. If you forsake me, I will forsake you. Ukinikataa na mimi nitakukataa, lakini ukinitafuta utaniona. Majibu ya korona iko na Mungu. Majibu ya magonjwa, majibu ya economy ya Kenya iko na Mwenyezi Mungu. Only what he needs is us to seek him. Tumtafute, tujue vile na ambavyo anataka, si venye na ambavyo serikali iliitisha maombi ya siku moja kwenye Ikulu, maombi ya kutoka asubuhi saa 10 wamemaliza, na ikawa hivyo. That's not seeking the Lord. That hiyo sio kumtafuta Mungu. Nineve na wakati iliweza kuambiliwa hukumu, mfalme alisema hata wanyama wasile, watoto wasile, wazee na wamama wasile, bali wafunge siku.
Tatu, watafuta Mungu. Itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa maombi ya kutoka saa 2 inaombwa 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 mpaka saa 10, na wale wanaomba mpaka Waislamu wako pale, Wahindi wako pale, watu wa maombi ni moja. Mwenyezi Mungu, tuaje mbele zako tukiombea Kenya. Wengine walienda kuomba pale sababu ya corona, lakini kuna mwingine alikuwa anaambia mambo ya ndoa. Watu lazima tujue kumtafuta Mungu, lazima tujue kumtafuta Mungu, seeking God, kumtafuta Mungu, kumtafuta Mungu, na ili Mungu akaweze kutuhurumia, kutuhurumia. Wacheni programu yetu na Mungu izidi programu ya ulimwengu huu. Programu yetu na Mungu izidi programu ya ulimwengu huu. Mtumishi wa Mungu Danieli, hata nchi ilipofungwa, Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, asubuhi, saa 7 na jioni. Yeye hakufungwa maombi, programu yake na Mungu iliendelea vizuri. Yeye hakukosa kumwomba Mungu, yeye aliendelea vizuri kumwomba Mungu. Nebukadneza hata wakati aliweka mchongo wake pale na kuambia taifa mzima iweze kumwabudu, Shadraka, Meshaki na Abednego, programu yao haikusimama, walisimama imara na programu yao na Mungu. Danieli hata kutupwa kwa tundu la simba, programu yake na Mwenyezi Mungu haikusimama, aliendelea vizuri. Tumtafute Mungu wakati anapatikana. Iko siku yaja, iko siku yaja, tutamtafuta hatapatikana, tutamtafuta hatakosekana. Kitabu cha Amosi inasema ya kwamba iko siku itakuja, siku ya njaa, siku ya njaa. Na neno la Mungu haisemi njaa ya tumbo, haisemi njaa ya mwili, njaa ya neno. Utakuwa unatafuta mchungaji, oh, wachungaji wako wapi wakuja watupe neno? Manabii wako wapi watuletee ujumbe? Wainjilisti wako wapi watuletee ujumbe? Hata ile kukemea wanakemea, wako wapi wakuja watukemee? Utakuwa na thamani, utakuwa na thamani, lakini hautampata, hautampata mtumishi, hautampata nabii. When the heavens will shut. Wakati wa Nineve, Nuhu aliishi kuambia watu, njooni tutengeneze safina, njooni tutengeneze safina. Watu wanapuuza, watu wanauliza yule kamzee nini kanasema. Na Nuhu wakati alimaliza safina akawaambia, sasa njooni muingie, safina imekamilika, njooni muingie, njooni muingie ndani, gharika ya Bwana inaja, njooni muingie. Watu wakafanya mzaha. Watu wakaendelea na mzaha, ni gharika gani inakuja? Oh, ulitengeneza kimeli kikubwa, hiyo utaingia na wanyama, sisi hatutaingia hapo. Siwezi acha biashara yangu niingie katika hiyo safina. Siwezi achana na ukahaba wangu niingie katika hiyo safina. Hiyo safina haina ukahaba pale, hiyo safina haina pornografia pale. Nikiingia kwa hiyo safina sitaendelea na mambo yangu ya masturbation. Oh, nikiingia kwa hiyo safina sitaendelea na unafiki. Nikiingia kwa hiyo safina, watu wakawa na shughuli, Watu wakawa na shughuli na excuses, excuses za kila siku. Nuhu naye anazidi kuambia, oh, njooni watu wa Mungu, njooni, ingieni kwa hii Sabina, gharika ya Bwana yaja, gharika ya Bwana yaja, wachaneni na dhambi, ingieni kwa Sabina. Hey, hata wachungaji walikuwa pale, wachungaji na watumishi walikuwa pale, wakasema ho, mimi siwezi kosa kuingia katika Sabina, mimi siwezi ingia kwa hiyo Sabina, lazima niende nikaambie watu wataenda Amerika, lazima nitaenda kuambia watu wataenda Dubai. Tazamia watu wa Mungu, siku ya gharika ikafika. Wakati siku ya gharika ilifika, nayo mlango ya Sabina ikafungika. Wanyama na ambao waliingia ndani, Nuhu na familia yake, the whole world, dunia mzima, watu wanane peke yake ndio waliokolewa. Wafalme walikuwa kwa hiyo nchi, manabii walikuwa katika hiyo nchi, wanaambiwa waingie kwa Sabina, wanapuuza. Wanabiashara walikuwa katika hiyo nchi. Neno la Mungu inasema ya kwamba katika Mathayo 5:27, neno la Mungu inasema ya kwamba nayo kurudi kwake Yesu Kristo itakuwa kama ile wakati wa Sabina. Wakati ule Nuhu alikuwa anawaambia waingie kwa Sabina, watu walikuwa wanaoa na wengine wanaolewa, watu walikuwa wanakunywa, wengine wanakula, watu walikuwa wanafanya biashara wanauza na wengine wananunua, mpaka wakati ule gharika ulikuja. The whole nation, the whole world. Hiyo ndio unasikanga dunia ya kwanza. This is not a story. Neno la Mungu si historia, si historia. Usije ukadanganyika ni kamwe. Do not listen to the atheist. This is not a history. Dunia ya kwanza, dunia ya wakati wa Nuhu, watu wanane peke yao, wanane. Wacha wao wanasemanga ya kwamba ama venye mtumishi wako anakuambianga ya kwamba ati mtaingia mbinguni kwa neema, ati tunaenda mbinguni kwa neema, ati hatuwezi kosa kufanya kadhambi kidogo kidogo hapa duniani. Usije ukadanganyika. Dunia mzima, the whole world, wacha hii korona inaangamiza, hii inaangamiza watu maelfu huku Europe na wapi. Kenya inaua watu sijui wangapi. The whole world, only 8 people, watu wanane peke yake wakabaki. Mungu mwenyewe akaapa akasema, sitamaliza mwanadamu tena kwa maji, sitaharibu dunia tena kwa maji, sitaharibu wanyama kwa maji. Something that made God to regret. Only 8 people. Wakati wa Sodomu na Gomora, watu wangapi waliokolewa kwa hiyo mji? Watu wangapi waliokolewa pale? This is what I'm saying. Do not give Satan a chance in your life. Usije ukampa shetani nafasi katika maisha yako. Usimpe nafasi hata kidogo. Usimpe nafasi ndugu yangu. The word of the Lord says, God is not a respecter of anybody. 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 Dunia ambayo tuko, Ndio hiyo hiyo wakati wa Sodoma na Gomora, watu na ambao walikuwa na dhambi, watu na ambao walikuwa na maovu, maovu chafu, dhambi mbaya na ambayo inatoa harufu mbaya inamfikia Mungu. Hasira za Mungu zikijaa katika kikapu chake, anazinyunyizia dunia, ananyunyizia dunia. Angalia Sodomu na Gomora, watu walikuwa na dhambi, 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 mpaka wanataka kulala na malaika. Wazee walikuwa wanalala na wazee wenzao, na hivyo ndivyo kuko siku ya leo, mpaka kule kwa serikali, they are fighting day and night. Lesbianism, gayism ikubalishwa na serikali, they are fighting for over it. Na hii Kenya, hii nchi ikaweza kubakia kama Sodomu na Gomora. Ndiyo dhambi inaendelea, haijakubalishwa. Ndio rais wa Kenya alikataa, lakini bado inaendelea, bado inaendelea. Wazee kwa wazee, wamama kwa wamama, wachungaji na ambao wanawashikanisha wako, they are there. Dhambi ya Kenya, dhambi na ambayo iko na ile ilikuwa wakati wa Sodomu na Gomora, hazijaachana. Let me say this, hata dhambi yenye iko Kenya inapita yenye ilikuwa Sodomu na Gomora. Sodomu na Gomora hatukuambiwa walilala na wanyama. Kenya watu wanalala na wanyama. Mzee amebaka paka, mzee amepatwa na punda, sijui mzee ameshika kuku. Dhambi, dhambi, dhambi na ambayo imepita dhambi ya wakati wa Sodomu na Gomora. Uniambia hivi ndugu yangu, hata kama ni wewe, nini itakayofanya ukose kukasirika? Kama wewe ndiye Mungu, utakosa kukasirikaje? Wewe kama mzazi unajuanga ya kwamba mtoto wako akikukosea unachukua kiboko unamsharasa.
Hizi
Mungu sasa ndiye muumba wako, alafu unatenda matendo hayo, unatenda matendo na ambayo ni madhaifu sana, na ni wewe ulimpa shetani chance in your life,
fanya hivi.
chance in your life. Mungu hakuumba mwanadamu apotee, na akamtoa mwanawake wa pekee, na ili amwaminie asije akapotea. Yeyote na ambaye atakayemwamini asije akapotea, bali aone uzima wa milele na milele. But tukimpa shetani maisha yetu yaitawale, tukimpa shetani maisha yetu yaitawale, ndugu yangu, dadangu, mwisho wake atakuangamiza.
Get the End Time Writings of Apostle Simon Gichinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store Android application and search Apostle Simon Gichinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living word of God. Search Apostle Simon Gichinga on Play Store application.